Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo mtazamaji na msikilizaji wetu katika matangazo yetu ya awamu ya mwisho. Mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya kutoka katika mji wa Kigoma nchini Tanzania. Na machache kati ya yale mengi utakayoyasikia siku ya leo Julai mosi mwaka 2024 ni pamoja na polisi nchini Kenya wamekabiliana na waandamanaji jijini Nairobi, huku shughuli za kibiashara zikisitishwa. Hali ya wasiwasi imeendelea kuripotiwa wilayani LUBERO, Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kufuatia mapigano yanayoendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo FARDC. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache kati ya yale mengi tulionayo kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu. Karibu sana.
Endelea kusikiliza MTV.
Hali ya wasiwasi imeendelea kuripotiwa wilayani LUBERO, Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kufuatia mapigano yanayoendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo FARDC, huku waasi wakiendelea kuviteka vijiji kusini mwa wilaya ya LUBERO. Solomon Kaniki ni mwanaharakati wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama anavyoeleza.
Leo ni masasi ndiyo iko na rindima kwa muji ya Bingi ndani ya teritwari hii ya LUBERO. Ujana ilikuwa ni purukushani masasi kwa wakazi wa Kase, wanakosa wamulilie nani? Watu ambao wamekimbia Rutshuru, Bunagana, Kibirizi, Kanyabayonga au tena kushambuliwa, wanapanda Bubo wanakimbizwa, wanapanda Bulotwa wanakimbizwa, wanapanda Kaina wanakimbia, Kirumba wanakimbia. Kwa kweli hali ni ya majonzi, ni ya majonzi makubwa.
Mapigano hayo yamesababisha maelfu ya raia kutoroka vijiji vyao na kukimbia katika vijiji vingine. Mapigano hayo yamepelekea hasira kubwa katika mji wa Butembo, kama anavyoeleza Gilbert Mithuo ambaye yuko katika mji wa Butembo.
Hata hiyo ni kweli, vijana wa baba wote wanalala nje, hawataki waone hata askari moja akipita barabarani. Wanasema kaja askari sahihi ni kule fasi mapambano iko, waende wachukue Ukinya Kirumba ulo Kase Kanyabayonga warudishe wa M23 kule pale fasi walitoka. Hawapendi waone askari mwenyewe anakimbia vipi, wanapenda arudie huku kwenye uwanja wa mapambano.
Sasa wao ni raia, wanadhani watazuia mtu ambaye ana silaha.
Kwa unajua vijana Butembo hawataki hiyo mambo, wanasema government inawachililia na hawataki waone askari itoke ipite, wapite watoke kule kwenye mapambano wapite waende Beni. Wanasema babaki kule wapigane, ndio kazi yao. Ni mamoto ziko wanawasha mamoto barabarani makata mbalimbali mjini wa Butembo, watu hawalali ndani ya nyumba.
Aidha, licha ya kusonga mbele kwa waasi wa M23, vijana wanaojitangaza kuwa waangalifu wamechoma magari matano ya shirika lisilo la kiserikali la Tia Fund karibu na mji wa Butembo.
Vijana ambao wamekuwa na hasira, vijana ambao wanakosa wafanye nini, vijana ambao wako ukuona wakuchia wako barabarani. Nao inaripotiwa kama unao wameongeza choma magari tano ya wenye kutoa misaada. Kwa kweli hali ni ya mateso, mateso makubwa. Wamama, watoto wako barabarani bila chakula, bila maji, bila dawa, wengine wakifariki, wengine wanaachwa hospitalini bila wauguzi, wakati wauguzi wamekimbia. Kwa kweli hali ni ya mateso, ni ya mateso. Na ukajua ya kama kwenye ulimwengu hakuna huruma, ukajua ya kwamba inayosemeka kwa ulimwengu ni nyingine na inayotendeka ni nyingine, shetani tu ndiye anatawala.
Kufuatia mapigano hayo, tumezungumza na Mgombirwa Claudi akiwa ni mbunge wa Uvira akiwa bungeni Kinshasa. Mgombirwa amelaani vikosi vya SADC kushindwa majukumu yao. Wakati hayo yote yakijiri, sherehe za miaka 64 ya uhuru, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi aliahidi wananchi wote wa Kongo Kuwa serikali yake itafanya jitihada za kurejesha amani. Huko jijini Nairobi, ambapo tunaelezwa kuwa kutwa nzima jeshi la polisi nchini Kenya wamekabiliana na waandamanaji jijini Nairobi, huku shughuli za kibiashara zikisitishwa. Mwanahabari wetu Dennis Chisaka anaangazia hali ilivyokuwa Nairobi.
Kulingana na shirika hilo la kiraia la Amnesty International, kufikia jana jioni lilipokea ripoti ya vifo 24 vilivyotokana na maandamano ya wiki jana ya kupinga mswada wa fedha, likiongeza kuwa miongoni mwa waliofariki ni mtoto wa umri wa miaka 12 aliyetambulika kwa jina Kennedy Onyango. Zaidi ya hayo, watu 361 wamejeruhiwa, 627 wamekamatwa na utekaji nyara wa watu 32 umefanyika tangu mwanzo wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Shirika hilo hata hivyo limelaani matumizi ya nguvu kupita kiasi ya polisi dhidi ya waandamanaji na waandishi wa habari.
Action, not a state-led national conversation that will restore this generation's faith in the Kenyan state. It will bring back confidence in our constitution and governance institutions. It will create a nation that is united and driven by our constitutional values.
Wakati wa kikao na wanahabari Jumapili, Rais William Ruto alisema kuwa atahakikisha hakuna jeshi la polisi linalotumiwa dhidi ya waandamanaji wa amani. Rais pia alieleza nia ya kuzungumza na vijana ili kutafuta njia bora ya kuliendesha taifa.
First, the Kenya Defence Forces will not be on the street. They only come as a last resort. If the demonstrations will be peaceful, I promise you, the police will be there to protect the demonstrators. But the police will also be there to make sure that the criminals, the fellows who come to burn offices, the fellows who come to loot property, will also be dealt with. That is my commitment. We must all operate within the law, and that is what it is.
Licha ya mazungumzo na makundi mbalimbali ambayo rais amekuwa akiendesha kuanzia Ijumaa wiki jana alipokutana na viongozi wa kidini na kuzungumza na vyombo vya habari Jumapili, vijana kwenye mitandao bado wanasisitiza kuandamana kesho kwa kuhisi kuwa masuala yao bado hayajashughulikiwa. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Nairobi mchana wa leo. Na tukitoka huko Nairobi na sasa ni huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo tunaweza kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasherehekea kumbukumbu ya uhuru wake. Hiyo ikiwa ni miaka 64 tangu nchi hiyo ilipopata uhuru, ikiendeshwa wakati wa Wakongomani hasa wa mashariki mwa nchi wanaishi katika ukosefu wa usalama. Kutoka jimboni Ituri, MTV imezungumza na wananchi katika mji wa Bunia, na hawa wanasema uhuru haistahili tu kusherekea wakati raia wanaendelea kuteseka. Wameomba serikali kutimiza maagizo kwa ajili ya kurahisisha usalama wa raia. Mwanahabari wetu Konstantini Sambagarwa amejielekeza na kuzungumza na wakazi wa Ituri kama wanavyoeleza.
Hapa kwa indépendance mais yepana indépendance mwa sawa, lakini Lumumba alikuwa victime ya kukufia indépendance, alikufa ichi atengenea mais ichi inaribika inaoza.
Maisha banabaki kwa namna gani kwa hiyo wakati ya indépendance?
Banabaki bako nateseka ya sana kupita sana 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 mpaka kuniva babwana yote bako ateseka même iko aparvenir kufika mateso kuyula batoto yote. Kitu natia batoto hata kulalaka inje kungaika hata uwizi hata bako asema kama ulor nini hiyo kutokana na maisha ya kuteseka njo kwatia hata batoto leo bako na parvenir kufika pale. Wana wakati ya mbele tulikomea bazazi yetu tuko akomea iko nalima shamba, hakuna wakati wako nagopa kushamba ako hata kwa peke we nalima batoto wako kuna kula mzuri, batoto wapana wakati ya kuhangaika. Lakini sasa kila wakati hey, fasi fulani banaua batu, hey, fasi fulani amani pa ile njo kunatia hata leo ichi naribika kutoka na ile importance ya indépendance ya sasa haiko, mwenye lisha kufa victime anakufa. Ile kazi modere kanisi pano ona importance ya indépendance olia hivi siku nateseka sawa indépendance pali kuaka tu kwateseka sawa même kupita wakati indépendance pali kuaka.
Tunawaza indépendance iko pour la liberté ya yetu si bakongomani, mais tuko na indépendance iko na problème très sérieux parce que iko liberté, tuko libre, parce que tuna parfois infiltration ya barebelles mano kadhalika. C'est comme si indépendance balilomba haina maana kulomba indépendance. Ukiona analyse à l'époque ya Lumumba, Gizi tienda lomba indépendance kwa Congolais kwa teseka, aenda lomba indépendance pourvu que Congolais kwa libre. Mais leo la liberté vraiment tuko na liberté mzuri parce que tuko na problème très sérieux.
Na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameagiza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu zikae pamoja na Wizara ya Fedha na kuandaa mpango wa kitaifa wa kuwezesha kujikimu vijana wanaoachana na matumizi ya dawa za kulevya nchini. Amesema kutekelezwa kwa agizo hilo kutawezesha vijana hao kupata mitaji ambayo itawawezesha kushiriki kwenye shughuli za ujasiriamali ambazo itawasaidia kukuza kipato chao. Mheshimiwa Majaliwa ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wananchi na wadau mbalimbali walioshiriki kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza.
Ambao wako kwenye uraibu na wakishamaliza, wakisharudi katika hali ya kawaida, wanahitaji kuwezeshwa kupata mitaji, waingie kwenye shughuli za ujasiriamali. Nataka nitoe agizo, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi na Ajira, kwa pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa pamoja na TAMISEMI, nenda mkae na Wizara ya Fedha, mtengeneze mpango wa kitaifa ambao utakuwa wazi, utakaojulikana na hawa vijana wakishatoka kwenye uraibu, ili waende huko kwa uwazi ambao tutakuwa tumeuweka. Kwene waagize kukutana mara moja baada ya tamko hili, ili pia tukapokuwa tunaendelea mtoe taarifa kwenye mikoa, kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wahakikishe kuwa taarifa hizi za namna kuwawezesha kupata mitaji ziko wazi, ili kila mmoja aingie. Lakini wako wengine wanatamani kilimo, Wizara ya Kilimo itoe utaratibu. Wako wengine wanahitaji ufundi, Waziri wa Elimu na VETA wapeleke kwenye vyuo. Kama nilivyoona wenzetu kule Iringa walitumia vyuo vyao vya VETA, FDC kuwapeleka ambao wamehitimu kwenye nani yao, yaani wameshaondokana na matumizi, wanaenda wanakuja kufunza seremala, na nimewatembelea. Wengine wanapiga randa pale, wengine wanatengeneza mabomba, kila mmoja na ufundi anaotamani. Sasa tuwamishe, tuwapelekee hawa ili wakitoka huko wawe na shughuli za kufanya.
Pia ametoa pongezi kwa viongozi na taasisi hiyo kwa jitihada walizofikia kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, ambapo hadi sasa serikali imefanikiwa kujenga zaidi ya vituo 16 vinavyohudumia waratibu 16,460 kutoka vituo vitatu vilivyokuwepo mwaka 2017.
Kamishna Jenerali pamoja na timu yako ya mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, endeleeni kufanya operesheni dhidi ya dawa za kulevya kwenye maeneo yote, vituo vya mabasi, viwanja vya ndege, bandarini, vituo vya reli, kwenye mikusanyiko mikubwa, pamoja na masoko. Kama ambavyo mmeanza vizuri, ili ukamataji uimarike, na tunataka dawa za kulevya zipotee kabisa.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Jenista Mhagama amesema serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa ikiwemo ununuzi wa mashine kubwa ya kisasa na yenye kufanya uchunguzi wa haraka viashiria vyote vinavyotakiwa kupatiwa sampuli na kuthibitisha uwepo wa matumizi ya dawa za kulevya.
Uwekezaji mkubwa umefanyika na hiyo imeonyesha dhamira ya dhati, nia na kusudio la Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa wale wazazi ambao wana watoto walioingia katika matumizi ya dawa za kulevya, wanaweza kuwa ni mashuhuda hali ya familia ilivyo, lakini Mheshimiwa Rais amegusa familia hizo zote kwa kuanzisha mpango mkakati maalum wa kuwaondoa vijana hao kutoka kwenye uraibu. Niseme machache tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwekezaji mkubwa umefanyika, na hapa wakati unatembelea mabanda umeona Maabara Kuu ya Taifa na Mkemia Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa sana kule, na sasa hivi ameweza kununua mashine mpya ya kisasa ambayo imepewa ithibati na Umoja wa Mataifa ule unaoshughulikia mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mashine hiyo inafanya uchunguzi wa haraka wa viashiria vyote ambavyo vinatakiwa kupatiwa sampuli ambazo zitathibitisha uwepo wa matumizi ya dawa za kulevya. Na mashine hiyo ya kisasa ina uwezo wa kuchukua sampuli 200, zaidi ya 250 kwa masaa 24 na kutoa majibu na kupeleka ushahidi ili hatua ziweze kuchukuliwa katika mapambano haya.
Awali, kamishina wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Tanzania, Arestas Lyimo, amesema katika kipindi cha Juni 2023 hadi Mei 2024, mamlaka hiyo kwa kushirikiana na vyombo vingine imefanikiwa kukamata zaidi ya kilo milioni 200 za dawa za kulevya, kiasi ambacho ni kikubwa kukamatwa kwa kipindi cha miaka 11.
Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tumekamata dawa za kulevya jumla ya kilogramu 2,050,542.73. Kiasi hiki ni kikubwa kilichokamatwa katika kipindi cha muda mfupi, ni mara tatu zaidi ya jumla ya dawa za kulevya zilizokamatwa katika kipindi cha miaka 11 kuanzia mwaka 2012 hadi 2022, ambazo kwa kipindi hicho cha miaka 11 zilikamatwa kilogramu 660,465.4, lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi mitano imekamatwa kilogramu zaidi ya milioni 2 zilizokamatwa zilihusisha watuhumiwa 14,874, wanaume wakiwa 13,685 na wanawake wakiwa 1,189.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV Online, kwa taarifa hiyo ndio tunafikia tamati ya taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Julai mosi mwaka 2024. Nikusihi tu msikilizaji na mtazamaji kuwa unaweza kuendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya MTV Online, lakini pia kumbuka tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika. Mimi ni Tryphon Odas, kwa niaba ya wote uliowasikia, asante na kwa heri kwa sasa.